Jesus. Unajua kuna vitu zingine zinanishangaza. Number one. Mama Kafue, unajua sitaki ujinga mimi. Nakuonea huruma lakini ujinga ndio wache. Sasa Baba Kafue ni bwana yako. Unajua don't make me support your child, your daughter. Wewe umerentiwa nyumba, umesaidika, umesaidiwa. Na unajua mimi siongeangi tu helu helu, sijui watu wanaongea. I talk some sense. I talk my mind, not some sense. Maybe it can look no sense to you, but lakini mi nasema ile kitu kwa roho yangu. Sasa wacha nikuelezee. Wewe Mama Kafue, unajua watu wanaonea Baba Kafue huruma kwa sababu ya wewe. Kusema ukweli, shamba nimeona, nimesikia shamba imeuziwa mara tatu. Inamaanisha Baba Kafue pia alinunua hiyo shamba, which is wrong. Wewe kwanza wacha sira. Jana niliona ukiwa na sira kwa Baba Steve na una lolote, hauna mbele wala nyuma na uwezi. Deva akikiwachia hiyo shamba fuatilie, uwezi fuatilia hadi ukapata. Uwezi. Because ni unakaa kama yale watu, unakaa kama soso wa soso kina soso yangu. Watu wale wa kitambo wako watena hata class moja. Soso yangu unajua hakuenda hata class moja. Okay. So kama umesaidika na funds ukapata mahali pa kuishi. Sasa Baba Kafue anataka aende wapi? Na mko pamoja na yeye na hiyo ni boma yenu. Sasa hiyo shamba ikifuatiwa ili yarudi, Baba Kafue akisema akaamua tena akwambie wewe ulikataa nisilale mahali ulisaidiwa ulale kulala. Ulinikataza nisikue na wewe mahali ulipata kulala. Baba Kafue, usidhani huyu jamaa, that guy is not on his senses. That guy amerogwa na that guy ni mzee na ni kitumbi. Sasa the moment unamkataza huwezi kukaa na yeye karibu. Unataka aende wapi? Aende akufe ama? Nisikie Dave anasema aende akae na Champe. Kwani Champe akienda kukaa na Champe, kwani Champe azileta msichana kwa nyumba yake? Azileta marafiki wake na mzee analala hapo. That's not making sense. Hata hapo kwa ofisi, hafai kulala hapo kwa ofisi. It's not making sense. Na amepata usaidizi, mama yake, bibi yake amepata usaidizi, yako na mahali pa kulala. So mnaenda tu mlale hapo na yeye pamoja. Kwani kulala na yeye pamoja hapo ndio lazima akupee hiyo kitu. Lazima atachukua na nguvu. Si kitu hiyo kitu ni kuongea tu. Mama Kafue hapo, you need to style up. Stop behaving like someone who doesn't know who is ndoa ni nini. Stop behaving like that. Tafadhali. Mzee Kitombi, wewe nilijua ulipenda, ulizoea hiyo kitu sana. Sasa imefika mahali uko na dry spell. Sasa wewe lazima utii. Tii. Sijasema unyimwe, lakini lazima utii. Fanya kitu anataka. Kama kwenda usiende mpimwe. Nyinyi nyote. Sana sana Mr. Kitombi, enda mpimwe. Ukupata kwa sawa, mpe roho safi. Sio kukuja hapa online unatuambia sijui unaambia Sida Dave Baba Kafue anataka na nguvu. Unakuja tu unatuambia vitu kama hizo. Hizi vitu ni kutengeneza behind the camera. Wewe unakuja hapa na unatuaibisha. Baba Kafue yako serious. Sasa wewe ukibehave na yeye hivyo saa hii, what if mkirudi pale boma yenu debe mmefuatia hadi mkapata? Maana yake niliona Baba Steve ni mtu ambaye anaelewa. Anaweza taka pesa zake then arageze shamba yenu. Sasa ukianza kumbehave na yeye hivi, akisema hataki kukaa na wewe tena, utafanyaje? Akisema hataki kukaa na wewe, utasema aje? Hataki wewe boma yake tena, ukae huko mahali unakaa.
Maanake hapo umesaidiwa. Hapo sio kuwa kumesaidiwa tu. Ni umesaidiwa, utaki kukaa na Baba Kafue hapo pamoja. Hiyo kitu hata chukua na nguvu. Eneni mpimane, uishi maisha yenu kama mnangoja hii ingine. Lakini kama unasema Baba Kafue alale kwa ofisi ama tafute mahali pa kulala, hiyo naye sitakubaliana na wewe. Hapo sitakubaliana na wewe, my friend. Sometimes I can even umenikasirisha nikafikiria yule mtoto yako kumbe alikuwa anasema kitu amejua. So you need to stand up. Wacha hasira. Dave advise that woman. Akae na bwana yake, manake wako nje pekee, wako nje wote. Sasa haja gani akuje kupigana na mwenye wamebaki wawili? Si umebaki wawili, wale wamekimbia wote. Wewe peke yako ndio unaonekana, na wewe ndio ulienda kutafuta huyo mzee. Hadi unapelekea chakula kule. Sasa umejua bwana yako is bwana yako. Take him the way he is. Hakuna haja ya kuja muembarrass mbele ya watu. Mimi hiyo nilikataa na nimekuwarn Senior Dave, ukipata hii video hakikisha umemwambia Mama Kafue aache ujinga. Aenda kae na bwana yake. Kama hataki kuwa na yeye juu alikuwa na wasichana wengi, aende kapime huko, akapimwe. Akishapimwa na hakika Baba Kafue akikataa kwenda kupimwa, mnunue kondom gunia mbili mwekee hapo.